Kwanza mimi niseme nashukuru sana, lakini niwashukuru sana OSHA kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kufanya ziara hii katika shule tatu ambazo zinachukua wanafunzi wenye ulemavu aina tofauti tofauti. Moja, tumefanya ziara katika shule ya Uhuru Mchanganyiko Dar es Salaam, tumeonana na wanafunzi wenye ulemavu na walimu pamoja na walezi wao kwa ujumla na viongozi wa serikali na majimbo katika maeneo husika ambayo shule ipo. Lakini tukaenda Kilosa pia tumefanya mkutano pamoja na wanafunzi wenye ulemavu kitengo maalum shule ya msingi Mazinyungu. Na pale pia tulikuwa na mkuu wa wilaya Majid na viongozi wengine wa serikali. Lakini mwisho tumehitimisha na hapa Buigiri Primary ambapo tumeonana pia na wanafunzi, mwakilishi wa katibu tawala na viongozi wengine wote wa hapa Chamwino kwa kushirikiana ili tuweze kuwasalimia wanafunzi. Lakini dhumuni kabisa la ziara hii kwa mujibu wa sheria, OSHA kwenye kile wanachokipata kurudisha kwa jamii, ndio tukaona sasa tukirudishe kwa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo OSHA imekuwa ni taasisi ambayo pengine mimi naweza kusema ni ya faraja sana kwa kundi la watu wenye ulemavu, kwa sababu wameona kile wanachokipata tushirikiane na mimi na ofisi nzima ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuwatembelea watoto. Kusema kweli mimi binafsi nimefurahi, nimefarijika, lakini pia watoto wamefurahi sana. Watoto mimi sikutegemea kama wangelipokea kwa ukubwa namna hii. Lakini tulipoanza Dar es Salaam watoto walionyesha kuvutiwa na kufurahia, na mimi imenipa picha ninayowatumikia watu wenye ulemavu kuona kwamba nabidi niende zaidi kwenye hizi shule. Lakini nimevutiwa zaidi nilipofika kwenye shule hizi zinazochukua watoto wenye ulemavu, kuona watoto wenye ulemavu wote wanafaulu, wanajiunga na kidato cha kwanza. Lakini nimeona maboresho ambayo yamefanyika katika shule hizo kwa kupitia serikali na maeneo mengine. Zipo baadhi ya changamoto wamezitaja ambazo zingine tumezitatua hapo hapo na nyingine ambazo tumezichukua ili tuende tukazifanyie kazi. Lakini zuri zaidi, watoto wamenituma nifikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote wa serikali. Watoto wanasema wamefurahi, wanawapenda, lakini kipekee wanampenda sana Mheshimiwa Rais Samia. Na mojawapo kati ya shule ya Mazinyungu Kilosa, walisema wanatamani siku watoto wenye ulemavu waonane na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naomba nilete ujumbe huo kwa wananchi na Watanzania, niwaambie tu kwamba watoto wenye ulemavu wanampenda Mheshimiwa Rais, wamenituma kwamba pia wanamuombea katika majukumu yake na wanatamani kumuona. Na bahati nzuri hata wako baadhi ya watoto wakati tunazungumza nao kwenye mijadala wametamani wawe kama Rais, Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo na imani ndoto zao zitaenda kutimia. Yeah. Nashukuru. Mimi niseme tu kubwa ambalo natamani kuliona, natamani kuona watu wenye ulemavu wakijumuishwa katika sekta zote. Na utaona nimekuwa nikipita katika maeneo mbalimbali, iwe ni kwenye ajira, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye kujiwezesha kiuchumi, kote huko natamani. Na mimi nina imani kwamba watu wenye ulemavu wanao uwezo mkubwa sana, wakipewa nafasi na wakiwezeshwa wanaweza wakafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi mbele yao nawaambia kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana serikali, wadau wa maendeleo na watu wengine binafsi, kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanajumuishwa ipasavyo kwenye kila fursa inayotokea na kwenye kila mipango ya serikali watu wenye ulemavu wanajumuishwa kikamilifu zaidi. Niseme tu kwenye ziara hii ya mikoa mitatu ambayo tumefanya kwa siku mbili, nawashukuru sana viongozi wa serikali ambao tumeshirikiana mkoa wa Dar es Salaam, tumeshirikiana vizuri na wilaya, mkoa wa Morogoro pamoja na wilaya Kilosa, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya Ilala, mkoa wa Dodoma pamoja na wilaya ya Chamwino. Tumeshirikiana vizuri na washukuru sana viongozi wa serikali. Tumekuwa wote pamoja katika ziara hii na kwa kweli imeleta faraja kubwa sana kwa watoto wetu wenye ulemavu kuona kwamba viongozi wote tumetoka tukaja tukawasalimia, tukafanya nao shughuli, tumewapa vifaa mbalimbali. Kwa kweli imetupa faraja sana sana. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Samuel Sospita Jonathan Sembeguli, Kwa neema ya Mungu ndiye mwalimu mkuu na mwalimu kiongozi katika shule hii ya Buigiri Wasioona ambayo inahudumia watoto wenye mahitaji maalum hususan wasioona na wale wenye uoni hafifu sambamba na wenye ulemavu wa ngozi. Kipekee ni una shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri dada yetu Ummy, lakini pia shirika la OSHA kwa kuchagua shule hii ya Buigiri Wasioona kuja kututembelea sambamba na kutuletea zawadi ambazo wameona kwamba zinafaa kama wanafunzi na kama watumishi watuletee sisi. Kwa hiyo sambamba na hilo nishukuru hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye mwenye kibali, maana vinginevyo bila kumruhusu naibu waziri dada yetu Ummy pengine angempa majukumu mengine, lakini amemruhusu. Hata kama hakumruhusu moja kwa moja, lakini amemruhusu kwa namna nyingine, kwa vile ambavyo ameweza kumpa nafasi kuja kututembelea kushirikiana na shirika la OSHA. Sisi kama shule tunasema asante sana. Lakini ombi letu sasa kuanzia shirika la OSHA, lakini serikali kwa ujumla, sisi kama shule, kwa sababu tunatoa huduma kwa watu wenye ulemavu, tunaomba wale yote tupatiwe kwanza, tuangaliwe kwa jicho la karibu. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya watoto ambao wanasoma kwenye hususan katika shule hii, sina experience sana kwenye shule zingine, ni wale wanaotoka kwenye familia duni. Sasa kama watoto wengi wanatoka kwenye familia duni, kwa maana hiyo kumudu mahitaji yao sio kazi nyepesi, na kama sio kazi nyepesi, bado wanahitaji skills zingine ama ujuzi mwingine wa ziada, huenda baada ya kumaliza masomo yao. Kwa sisi tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana, basi tunalo eneo kubwa la ekari zilizopungua 46 kwenye shule yetu hii, ingawa bado tuko kwenye harakati za kukamilisha kupata hati miliki, lakini tuko kwenye hatua za mwisho, tumeshapimiwa eneo letu, kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho tupate hati miliki. Kwa hiyo tunaomba tujengewe shule ya sekondari hapa, lakini pia tujengewe chuo cha ufundi kama zilivyo baadhi ya shule. Sasa tukijengewa chuo cha ufundi, tukajengewa na shule ya sekondari, kwa maana kwamba watoto wetu wanapomaliza hapa, wapo ambao sio wote watafanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari, wapo ambao hawatashindwa. Sasa watakaposhindwa isiwe sababu ya wao kwenda mtaani. Basi watakaposhindwa kuendelea na masomo ya sekondari waendelee kuwepo katika mazingira haya ambayo tayari serikali itakuwa imetuwezesha wapate mafunzo ya stadi za maisha. Asante sana.
Kwa majina naitwa Anthony Stefano, nasoma shule ya msingi Buigiri Blind darasa la 7. Kimsingi mimi napenda kumshukuru naibu waziri Mheshimiwa Ummy Nderiananga kwa kutuletea misaada hii hapa OSHA ambalo hutumika kusimamia usalama wa watumishi makazini kwa kutuletea misaada hii hapa shuleni, kwa maana sisi hapa wanafunzi tuna changamoto nyingi sana. Wameweza kutuletea mipira ambayo itatusaidia katika michezo mbalimbali. Wameweza kutuletea kompyuta ambazo zitaweza kutusaidia katika mambo mbalimbali katika ujifunzaji, na kutuletea vifaa vya usafi ambavyo vitasaidia kufanya usafi katika mazingira ya shule yetu. Naendelea tena kumshukuru kwa kuweza kuwaletea hapa wasichana taulo za kike ambazo zitawasaidia katika nyakati zile ambazo anakuwa ameshaingia kwenye siku zake, zitaweza kumsaidia ili kuweza kujisitiri. Tunamshukuru kwa kuweza kutuletea vifaa vya kuzimia moto ambayo inaitwa fire extinguisher, ambayo itasaidia endapo pale moto, hatuombee, lakini moto ukiweza kutokea shuleni hapa, inawezekana kutusaidia katika kuweza kuzima moto na hatimaye tukaweza kuishi salama bila kikwazo chochote kinachoweza kutukwaza sisi wanafunzi wenye ulemavu. Bila kumsahau Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ijapokuwa tuna changamoto nyingi, lakini tunaamini katika utawala wake anawezekana akatatulia. Lakini ombi letu ni moja. Kuna changamoto mfano kutokuwepo kwa uzio ambao unaweza kusababisha sisi kutoishi kwa amani, yani maisha yetu yanakuwa kama vile ya wasiwasi ambao yani inawezekana tukazanishia kwamba inawezekana tukavamiwa muda wowote na shule yetu haina uzio. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba aweze kutusaidia katika hili. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunamuomba siku moja basi aweze kuitembelea shule hii na sisi tuweze kumuona ili tuweze kuwasilisha changamoto ana kwa ana.
Ni shule ya wasioona, kusoma pia kuandika, Kiswahili na Kiingereza, pia sayansi, pia kazi za mikono. Yetu ya Buigiri Ni shule ya wasioona, mambo mengi, kusoma pia kuandika,